Nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagara. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always.
Yes, bana, mnyama anatamba, mnyama amekamilisha dakika zake 90 kwa ushindi dhidi ya Mbeya City, wanakoma kumwanya, mechi ambayo imemalizika katika dimba la CCM Sokoine pale Mbeya. Mnyama leo hii amefikisha alama zake 64. Mnyama huyo hapo anatengeneza kitu. Mnyama huyo hapo kuna kitu anakifanya. Mnyama hataki utani wala hataki masihara masihara. Mnyama anatembea, mnyama anatafuta ubingwa. Mnyama ameshinda mechi yake, mechi ambayo kiusema ukweli ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa Simba, lakini pia ni yote ni kwa sababu mechi imepigwa mchana saa 8 mchana. For the first time Simba anacheza saa 8 mchana na imewawia ugumu sana kucheza kwenye ile rhythm yao ambayo tumezoea kuiona. Simba ni timu ambayo inavutia sana kuitazama uwanjani, lakini kwa siku ya leo hali ya hewa, joto lilikuwa kali sana na wachezaji wamemwaga sana jasho uwanjani. Mbeya City wao sizungumzi sana kwa upande wao kwa sababu wao wanajiweza. Hizi mechi za saa 8 wamecheza sana na wanazicheza sana, so wanazijua. Lakini kwa upande wa Simba ndio mara ya kwanza kucheza kwenye jua kali, haijawahi kutokea. Kwa hiyo tusingeweza kuona ile rhythm, tusingeweza kuona ile fluidity kupanda na kushuka. Leo Shomari aliishia tu katikati mwa uwanja, alikuwa hawezi kuvuka kwenda mbele. Kwa nini? Kwa sababu angemwaga sana jasho na angeshindwa pengine kumaliza hata dakika. Kwa hiyo wachezaji wengi walikuwa wanacheza kwa kujilinda, lakini pia walikuwa wanacheza ili kuhifadhi nishati au energy katika mechi zilizosalia. Kumbuka Simba sasa amebakiza michezo mitatu. Katika michezo mitatu iko mechi ya Mtibwa Sugar ambaye atasafiri, lakini Simba atakuwepo nyumbani, atacheza mechi zake hapo dhidi ya Singida Black Stars, na mechi ambayo Simba pengine anasubiriwa zaidi pengine ni mechi ya KMC, mechi ambayo kwa KMC wala sio shida sana kwa sababu mnyama anaiweza. Kwa hiyo amebakiza mechi ya KMC, mechi ya Singida Black Stars pamoja na mechi ya Mtibwa Sugar. So mechi ambayo atakuwepo nyumbani ni mechi ya KMC na Singida Black Stars, alafu mechi ya Mtibwa Sugar ina maana Simba atasafiri hadi pale Jamhuri Stadium pale Morogoro mji kasoro bahari. Simba amecheza mpira wake, ame maintain ile energy, amecheza mpira wake, ameforce, amepata matokeo. Tuzungumzie matukio. Goli ambalo alifunga Elie Mpanzu ilikuwa ni bonge moja la goli. Mimi naweza nikazungumzia zaidi ile pasi aliyoipiga Mwamba Lusaka Chama Clatous, ile pasi ndio mimi naweza nikaizungumzia. Yaani achana na goli la Elie Mpanzu, zungumzia pasi. Kila pasi Chama aliyoipiga, bonge moja la pasi, piga penetration pass ambayo kiusema kweli ni pasi hasanati, pasi hasanati, pasi ambayo kama mchezaji asingefunga, labda kama Elie Mpanzu asingefunga ile goli kupitia pasi ya Mwamba Lusaka, leo maswala yangekuwa mengi na pengine mashabiki wa kandanda wengi wangemjia juu sana Elie Mpanzu Kibisawala kwamba ni nini unafanya, pasi kama hiyo utaipata wapi, pasi kama hiyo nani atakupatia? Ni Mwamba Lusaka pekee ndo anaweza akapiga pasi za vile. Alipiga bonge moja la pasi. Angalia calmness yake, utulivu, angalia composure ya Mwamba Lusaka Chama Clatous, angalia brain yake, ameangalia wachezaji wa Mbeya City wamekaa wapi. Mwamba kaachia ule mpira katikati ya msitu wa watu, ule mpira ukapita bila kupingwa na unamkuta Elie Mpanzu. Wakati huo huku Neo Maema anaomba, Elie Mpanzu akampindua goalkeeper Hashimu Hassan na akaweka ule mpira kambani. Bonge moja la goli ambalo lilimfanya mechi ikaenda dakika 90, Simba akitamba na goli lake hilo moja na akiondoka na alama zake tatu muhimu. Ilikuwa ni goli zuri, goli la dhahabu ambalo kiusema kweli liliwafanya Simba kuweza kuondoka na ushindi, kwa sababu leo hawakuwa kwenye ile performance ambayo tumezoea kuiona. Angalia namna ambavyo Walikuwa wanapiga pasi nyingi za chini na hadi kocha kuna muda alikuwa anawawakia sana. Alassane Modo Kante arudisha sana mipira nyuma, Olivier Toure anagongeana sana na Rushine De Reuck, hawataki kupanda, na hii ni kwa sababu Mbeya City walikuja na mkakati wa kucheza ile compact kweli kweli, man to man, walikuwa hawaachii Simba uhuru wa kucheza mpira. Angalia ule upande wa kulia Libasse Gueye, namna ambavyo alikuwa anapanda anapandisha mashambulizi, lakini kuna muda ilikuwa anakula naye sahani moja, wanampiga viatu na vitu kama hivyo. Kevin Kijili leo alikuwa anapanda anashuka, lakini mwisho wa siku alishindwa kufanya maajabu. Baadaye tulimuona aliingia mchezaji Hamadi Maji Mengi, naye alikuwa anapambana sana. Eliud Ambokile amepambana, lakini wameishia kwenye shughuli ya mtu mzima Ismail Olivier Toure pamoja na Rushine De Reuck. Hao ni wachezaji ambao ukisema kweli wametengeneza pair ya maana sana, pacha ya maana sana, na hivi sasa hakuna beki bora kwenye ligi yetu kama Olivier Toure pamoja na Rushine De Reuck. Wamekuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Na katika eneo la kiungo Neo Maema amekuwa bora sana, lakini leo hakuwa kwenye ule ubora, nafikiri kwa sababu pia ya jua kali, na hata wachezaji wengi wa Simba leo hawakuwa kwenye ile fomu ambayo tumezoea kuiona, lakini ile fighting spirit ya Simba tumeanza kuiona sasa, ile winning mentality, kushinda mechi zao ni kitu ambacho Simba sasa hivi anafanya. Au amecheza vipi, au amecheza vizuri, au amecheza vibaya, muhimu Simba anachotaka sasa hivi ni kukeep zile clean sheet pamoja na point tatu, kwa sababu ndio jambo la muhimu zaidi. Yaani ni bora Simba apoteze clean sheet lakini apate point tatu, kwa sababu anajua msimu anataka nini, na hii inamaanisha kila moja ashinde mechi zake, kila moja ashinde mechi zake, kwa sababu mara baada ya mwisho wa msimu watu wanaenda kupiga hesabu kwamba wewe una nini. Ubora mkubwa sana leo nimeuona wa Anthony Mligo, alikuwa anapanda anashuka. Uwezo mkubwa sana leo nimeuona wa brain ya mpira Chama Clatous, lakini uwezo mkubwa sana wa Elie Mpanzu Kibisawala. Eli tangu amerejea kwenye majeraha amekuwa bora sana kwa sasa na anafanya balaa kweli kweli. Mechi iliyopita Pamba na Simba, Anicet Oura alichukua tuzo ya man of the match. Leo Elie Mpanzu amechukua tuzo ya man of the match, lakini jamaa linafunga sana. Kufunga jamaa linafunga sana, na sio tu kufunga, anatanua uwanja, anapiga vyenga, anaingia uvunguni, anafanya vitu vingi sana kutokea. So utaona mwalimu ataendelea kustruggle kukaa sana benchi mpaka Simba pale ambako atapata striker mpya ambaye pengine anaweza kureplace ile nafasi ya Selemani Mwalimu. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka utamuona Elie Mpanzu katika huo ubora wa hali ya juu sana kwa sasa, akicheza kama namba 9, anatoka pembeni akiingia kati, anakuwa magical, anakuwa hatari sana, ameimarika sana, na yote ni mchezaji kujitunza, lakini kutambua thamani yake ni ipi. Anakuwa anafanya sana mazoezi pale kwa Denzel trainer amekuwa akimpa mazoezi ya maana sana, mazoezi ambayo yamemjenga na kumuimarisha kweli kweli. Kwa hiyo yote kwa yote yanamfanya Elie Mpanzu aendelee kuimarika, yanamfanya Elie Mpanzu aendelee kuwa bora, na hii inamaanisha kwamba Simba Sports Club sasa hivi hawatanii wala hawachekeshi, wanachotaka ni kombe. Yaani wanamsubiria tu Yanga mess up. Kumbuka Yanga na mechi zake zimebaki dhidi ya Fountain Gate, wanacheza kesho. Yanga atakuwa na mechi dhidi ya kikosi cha timu ya TRA. Yanga atacheza mechi yake na Azam FC. Kwa hiyo katika hizo mechi ambazo zimesalia za Yanga Afrika, hizo ni mechi ngumu sana ambazo anaweza akadondosha. Kwa hiyo Simba yeye anachotaka sasa hivi ni kupambania alama zake, kuhakikisha anachukua alama zake zote, kwa sababu ukiangalia hii ya Mbeya City ilikuwa ngumu sana, kwa sababu mechi imechezwa saa 8. Mbeya City anapambana asishuke daraja, kwa hiyo lazima tu mechi ingekuwa ngumu, lazima mechi ingekuwa iko tight sana, lakini wamesikiwa hizo alama tatu. Sasa angalia mechi ambayo Simba amebaki nayo labda na nani, kwa sababu mechi ya KMC namuona Simba akienda kuchukua kwa sababu anacheza katika uwanja wa KMC, lakini KMC ashashuka daraja. Mechi nyingine ni ya Singida. Singida huwa wanamkamia sana Simba, lakini sioni Singida ikimfunga Simba. Simba anamfuata Mtibwa, Mtibwa sioni akimzuia Simba. Yaani naona Simba mechi zake zote anaenda kushinda. Sasa issue inakuja kwa Yanga, je, ataweza kushinda mechi zake zote dhidi ya Azam FC? Ataweza? Kwa sababu atacheza na Azam tarehe 21 Juni, kutoka hapo tarehe 24 wanaenda kucheza pale Zanzibar. So hizo ni mechi ambazo kwa Yanga automatically lazima kuna namna ambavyo anaweza akalose, akapoteza alama, akadondosha pointi 2 ama hata 3. So Simba yeye pointi yake sasa hivi ni kushinda kila mechi. Bonge moja la timu, bonge moja la wachezaji, bonge moja la kocha. Wachezaji wa Simba kwa sasa I say wanapambana sana, wanamwaga sana jasho. Yaani wanahakikisha timu inapata matokeo katika kila hali. Kumbuka wamechezeshwa saa 8 mchana, jua kali sana. Hakukuwa na sababu ya Simba kucheza saa 8, lakini timu kubwa kongwe kama Simba imepelekwa saa 8. Pengine watu walikuwa wanatarajia Kwamba labda pengine angedondosha, lakini amewaziba midomo, amewaambia tulieni, kuna kitu anakipika msimu huu. Hata kama Simba hatachukua ubingwa, lakini Simba ya msimu ujao inaweza kuwa Simba hatari zaidi, kwa sababu mwanga umeanza kuonekana. Kocha ametengeneza quality players, kocha ametengeneza mifumo bora, kocha ametengeneza individual ile brilliant ya mchezaji, lakini tunaendelea kumuona Ino Joseph Loemba bado haonyeshi ubora wake. Ino Joseph Loemba anahitaji umakini wa hali ya juu sana. Leo kapata nafasi kapaisha, ilikuwa ni kumaliza tu ule mpira kambani, kapaisha, kapoteza, anapaisha mpira juu, kawekewa pasi nzuri sana na Anicet Oura. Kazi yake ilikuwa ni kusukuma mpira kambani kama vile wanamsukuma mlevi, lakini kashindwa kufanya hivyo. So Ino bado ana makosa mengi, inawezekana pengine kwa sababu anakaa benchi, anakosa ule uwezo wa kwake binafsi, ile game time, lakini pia maturity, pia ukomavu anaukosa, anapoteza sana nafasi. Na pengine leo tungezungumza Simba angeshinda in comfortability way, kwa maana angeshinda huku ana enjoy, lakini ameshinda goli moja huku akiwa anashikilia roho mkononi. So nafikiri ilikuwa ni game nzuri. Waamuzi leo hawakuwa na mazonge mazonge, wamefanya kazi yao vizuri kabisa. Simba wameshinda na wanaendelea kujikita zaidi kutengeneza nafasi ya kuendelea kuchukua ubingwa msimu, kwa sababu ubingwa wameukosa misimu minne. Msimu wa tano huu hawataki kudondosha kitu, ndio maana wanapambana kila hali kuonyesha uwezo mkubwa sana. Lakini lazima nipongeze pia technical bench ya Simba kwa upande wa fitness. Kocha wa fitness afanya kazi kubwa sana. Kocha South Africa yule ambaye alikuwa yuko huko, lakini pia kocha mtaalam kabisa coach Savi afanya kazi nzito sana. Wachezaji wa Simba sasa hivi wana momentum, wana energy, wana uwezo wa kupambana dakika zote, wana kasi, wana determination, wana kila kitu. Kwa hiyo bench la ufundi la Simba kwa upande wa fitness walimeimarisha sana fitness level za wachezaji, so lazima upeleke huko credit, lakini pia credit zingine zinaenda kwa video analyst. Amekuwa akiwasoma vizuri sana wapinzani na amekuwa bora sana kumsaidia kocha Steven Barker pale ambapo timu inakuwa inacheza kwenye tempo ipi, anajua namna gani sabu zifanyike na mambo kama hayo. Hata kocha msaidizi wa Simba pia anafanya kazi nzuri sana. Simba wasije wakafanya makosa wakasema waachane na hao makocha, watafanya makosa makubwa sana. Lakini kwa upande wa Kasali, goalkeeper wa Simba, bado ameendelea kuwa na mapungufu na leo kafanya kosa lingine, ameenda kugonga mpira kwa kichwa, kichwa alipiga vibaya, mpira ukawa unarudi kambani kwake, akaenda akaokoa. So bado kuna makosa madogo madogo sana, anahitaji kurelax, anahitaji kutulia, anahitaji kurejea kwenye ubora wake, unless otherwise Simba kuna kitu msimu anakitaka, na awamu hii hakuna timu ambayo inatamani kukutana nayo kusema kweli, hasa kwa upande wa ligi, sio Yanga wala Azam. Simba wameimarika sana na wanakupa dozi kadiri ambavyo wewe sasa unakuja, yaani ukija kwa mawenge mawenge, ukija kwa ukitaka kumvuruga vuruga anakupasua vingi, apiga tatu nne, lakini ukija ukiwa umetulia anakupiga moja mbili, anaondoka zake. Endelea kusubscribe bana, uchambuzi utafuata, lakini pia matukio mbalimbali utayasikia hapa baadaye. Mechi kali sana za FIFA World Cup nitakuwa nakutangazia hapa kupitia channel hii Friji Bovu, niko live, mechi zote live, utapata kila kitu hapa live na mambo ni mazuri.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.